Na zote Waswahili husema historia huaga inatengenezwa na inabaki kwenye kumbukumbu za kila kichwa cha binadamu. Oh yeah. Mimi nikwambie tu hapa ndipo ambapo tunaenda kukupa mastori yote yanayotrendi mjini. Cha kufanya wewe ni kuweza kuwa mwanafamilia mwenzetu, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia uweze kujiunga nasi kwa kubofya alama mbili za kengele, kulike pamoja na kushare video hii. Oh yeah. Mange Kimambi anafahamika zaidi kwa sifa zake za kuweza kusambaza udaku pamoja na umbea mbalimbali. Sasa Mange aliweza kugusia na kuzungumzia kuhusiana na Paula na life lake pamoja na Vanny Boy. Of course kumbukumbu zilizopita zilikuwa zikituambia kwamba Rayvanny pamoja na Paula Kajala walikuwa ni wapenzi wakubwa kwelikweli, lakini hivi sasa hawako tena kwenye mapenzi hayo. Kila ambalo lilitokea limeshaweza kukaliwa kimya, yani kusahaulika, lakini bado kumbukumbu ndo zinatukumbusha katika yale ambayo tunaendelea kuwepo nayo. Of course vitu ni vingi sana. Sasa mimi nikwambie tu kwamba Mange yeye ameamua kulizungumzia hili kwa kusema kwamba pale hapakuwa na penzi, kulikuwa tu na maslahi binafsi ya watu, akimaanisha kwamba Paula alikuwa kwa Rayvanny sio kwa mapenzi makubwa, bali alikuwa akienda kwa maslahi yake binafsi. Tunajua dada wa mjini hawa huwa kila mmoja ana mbinu zake katika kuweza kugain kile anachokitaka. Rayvanny tunajua ni msanii mkubwa sana, anaitengeneza millions of money kupitia career yake ya muziki. So kwa kuwepo karibu naye ama kwa mwanamke yoyote kuweza kukaa karibu na Vanny Boy Rayvanny ni nafasi kubwa yeye kuweza kujitengenezea maokoto mengi sana, lakini pia brand. Kama unavyojua jinsi ambavyo hawa watu ni mastaa, wana wafuasi wengi sana, mabilioni ya wafuasi kwenye mitandao yao ya kijamii. So kama wanapokuwa na mabinti kama hawa, wanawake, vijana, watoto wote wanawafahamu, ni rahisi kwa mtu kuweza kujipatia followers wengi kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, na hii ndio imekuwa kama chachu kubwa sana kwa baadhi ya wadada mjini kuendelea kutrendi na kuwa na mahusiano na masuperstars mbalimbali. Sasa Mange ameweza kusanua kwa kusema kwamba yeye pale aliona kwamba binti yule aliweza kufuata tu maslahi ya kifedha, lakini sio mapenzi kweli kweli, na ndio maana hata sasa hivi alipokuwepo hapo ameshapata mtoto na anahisi sehemu aliyokuwepo ndio sehemu ambayo kweli ilikuwa ndio sehemu ambayo halali kwake yeye na ambapo kweli ameonyesha mapenzi yale ya kweli.